Unveiling the plaque for this project. Tumpigie makofi wakati anazindua.
Ningependa kuintroduce team yote ya KeNHA wenye wako hapa.
There is this road sometimes we use behind here. Yes.
Yes, Your Excellency.
That field we normally use hapo city. We need to look at some of the roads just within the Mtwapa, the township here.
Excellency. Anapochimbua chimbuo la kwanza, groundbreaking for this project. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Asante sana. And there we have it. And there we have it. A second scoop.
Nisalimie hivyo hewani nione. Asanteni sana. Kwanza watu wa Mtwapa, mimi namshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi. Tumefika hapa Mtwapa tena, tumefika hapa Kilifi kwa minajili ya kuungana na nyinyi kwa shughuli ya maendeleo ya Kilifi na Kenya. Nataka nichukue nafasi hii kwa sababu
dada yetu Aisha Jumwa akipigiwa makofi hapa nyumbani, unaona ile temperature inaenda juu kidogo, lakini masiku zikienda tuko na gavana wetu Abdulswamad Nassir ambaye ni gavana jirani. Yeah. Na tuko na waziri Simon Chelugui. Yeye ndio
Your
Tuko pia hapa na waziri wetu Mheshimiwa Salim Mvurya ambaye ni wa
Mimi najua hapa Mtwapa kuna watu wengi wanaishi kwa mashamba lakini hawana hati miliki. Karibu watu wote. So tayari mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi yote sasa, hiyo ni kazi yangu. Hiyo kazi nitanyorosha na mtapatiwa hati miliki na kila mtu atahakikishiwa ya kwamba mahali anapoishi hapo ni pake. Tafadhali ndugu zangu, watu wa Kilifi, watu wa Mtwapa na watu wa Pwani, tunataka tushirikiane, na mimi nataka niwaulize viongozi wenzangu wote, jameni, tuungane ili tutetee hawa wananchi, ili wananchi hawa wapate nafasi ya kushughulika na kujenga maisha zao na kulinda familia zao, wasomeshe watoto, tuwasaidie, ndio tuweze kujenga Kenya moja ambayo inatufaa sote. Niliwaambia ya kwamba nikiweka Biblia chini baada ya kuapishwa, mambo ya port itarudi hapa Mombasa. Si ni kweli? Zile biashara ndogo ndogo tayari zimerudi hapa Mombasa, mambo ya clearing imerudi hapa Mombasa, mambo yale mengine yamerudi hapa Mombasa, na Mombasa inaanza kukaa vile ilikuwa zamani, ilikuwa imekaa kama nchi mahame. Lakini vile vile hiyo peke yake haitoshi, kwa sababu wakati tulipanga mambo ya SGR, pia tulikuwa tumepanga ya kwamba tutajenga special economic zone hapa Dongo Kundu. Na jana nimekuwa na mkutano mkubwa na wawekezaji hapa na wizara ambazo zinahusika, na nimesema ya kwamba Dongo Kundu ndani ya miezi 24 lazima Dongo Kundu iwe inafanya kazi, ndio ipate kutoa ajira kwa vijana wa Pwani na vijana wa Kenya. Na sababu hiyo ndio mimi nataka niwaulize magavana wetu, tutashirikiana pamoja na nyinyi because we want to build opportunities, especially for value addition, agro-processing and jobs for our young people using the special economic zone in Dongo Kundu. Nimetoa amri ya kwamba wale wote wanaohusika na kuuza madawa ya kulevya wahame Kenya. Watafute nchi ingine. Tunakubaliana jameni? Watoto wetu wengi wanahangaika. Watoto wetu wengi wanahangaika, vijana wanahangaika, kina mama wanahangaishwa na madawa. Na nimeambia askari wetu na wale wote wanaohusika ya kwamba nchi ya Kenya haiwezi kuwa ni nchi ambayo madawa inahangaisha watoto wetu.
We must close all the loopholes and all the routes, na tuhakikishe ya kwamba wale wanahujumu taifa letu la Kenya kwa kuuza madawa, hata wawe ni wa kiwango gani, tukabiliane na wao, wahame nchi yetu, ndio tuweze kuwa na nchi ambayo inafaa Wakenya wote. Kuna pia wale wanauza pombe haramu, pombe ambayo inaumiza wananchi. Mara wengine watu wanakuwa vipofu, wengine wanakufa kwa sababu wanakunywa pombe ambayo imetengenezwa mahali ambapo hapafai. Tumeambia askari polisi ya kwamba tunapanga mambo yenu, lakini pia na nyinyi mtusaidie kuhakikisha ya kwamba wananchi wa Kenya hawahangaishwi na pombe haramu. Wale wanatengeneza hiyo pombe wanaumiza wananchi, na wale wanatengeneza hiyo pombe hawalipi ushuru. Sasa tunapata hasara pande zote, si ndio? Sio ushuru hatupati, wananchi wanahangaika. Si hawa watu wafunge jameni? And I want to take this opportunity on behalf of the government of Kenya to very sincerely thank our partners, the European Union and the Africa Development Bank, for standing with us as the people of Kenya and as East Africans, for providing for us the grant resources and the loan resources that will enable us build this very important highway that will connect Kenya and all our towns along the coast with our brothers and sisters in Tanzania on our journey to building a market under the East African Community that goes ahead into the Africa Continental Free Trade Area, so that we can improve trade in our region and improve trade in our continent. I want to say very sincerely that we will partner with you, we will continue to work with you, and as a leader in this country, I will make sure that every cent of the resources that have been made available are used properly, and nobody is going to abuse the resources that have been put in our hands so that we can develop infrastructure to build opportunities for the people of Kenya.